Ni wasaa sasa wa kuingia katika uchambuzi wa magazeti na niko na mwenzangu Sofia Kilumanga. Nikianza na uchambuzi wa gazeti Spoti Leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika mashine mpya 4 raha Simba, Kipre Cheche azungumzia usajili Yanga, ni habari katika ukurasa wa 3. Arsenal yaua ya paa, na katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili umeandika Pluijm Mgambo si timu ya kubeza, Tumba Swedi awapa neno Mbeya City, Tanga kuinogesha Azam FC, Cannavaro muhimu ni ushindi. Ukurasa wa 3 umeandika nyota wapya wanne waipa raha Simba, Pluijm aleta striker mpya, Tambwe ashusha pumzi, Uganda bingwa mpya challenge, wachezaji Mbeya City kufanya usafi hospitalini. Na ukurasa wa mwisho gazeti Spoti Leo umeandika Arsenal yaua City yapigwa, FIFA na Mlungula majipu yameanza kutumbuliwa. Hili ni gazeti Spoti Leo na hizi ndizo taarifa ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili kwa asubuhi ya leo.
Na mkononi gazeti nilonalo ni Zanzibar Leo. Dr. Shein, tutaimarisha sekta ya afya Zanzibar. Waajiriwa watakiwa kusoma sheria za kazi, ambayo habari iko ukurasa wa pili. ZSTC, hakuna mkulima wa karafuu atakayekopwa, habari ambayo iko ukurasa wa pili. TGDC Toshiba za kubaliana kufanya tafiti, ni habari pia ambayo iko ukurasa wa pili. Na habari picha hapa ikionyesha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi akimkabidhi cheti maalum mwanafunzi bora Asha Isa Juma aliyehitimu fani ya afya ya kinywa ya meno katika mahafali ya 22 ya chuo cha taaluma sayansi za afya iliyofanyika jana huko Mbweni. Barabara 19 kuwekewa lami Pemba ni habari ambayo iko ukurasa wa 6. Na katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo, chuo kikuu cha Garissa kufunguliwa baada ya shambulio la kigaidi. Huduma ya umeme ya rejea Chennai. Waandamanaji wapiga sera za serikali huko Korea ya Kusini. Na ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Zanzibar Leo ni Uganda Challenge 2015, na habari picha hapa ikionyesha timu ya The Cranes wakishangilia huku wakiwa wameshikilia kombe lao. Striker Simba SC atua kambini Zanzibar. Black Sailor ya kunutwa. Yanga SC waendea mgambo JKT Bagamoyo.
Na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu Jumapili ya leo ukurasa wake wa mbele linasomeka kama hivi ambavyo linaonekana hapa mbele ya runinga yako, likiwa limeambatana na habari picha inayomuonyesha Rais Kikwete na Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Rais Magufuli. CCM kukatana kesho ni habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Magufuli hakuambiwa haya. Abiria 1000 wa treni wakwama Dodoma, mrithi wa Coutinho kutua kesho. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili umeandika Aboud Jumbe azushiwa kifo, mzee jela miaka 30 kwa kuoa mtoto, abiria wa treni wakwama Dodoma, CCM kukatana kesho, Azam yafichua upotevu wa makontena. Ukurasa wa 4 umeandika JK mzigo kwa Magufuli, Mahiza awasimamisha kazi maofisa ardhi, atakayemtoza mwanafunzi mchango kufukuzwa kazi, usafi waendelea jijini Mwanza, madiwani wacharuka mchakato umea Songea, Chadema yataka makundi kuvunjwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Uganda mabingwa wa Challenge 2015, mrithi wa Coutinho kutua Dar kesho, Azam FC African Sports hakuna mbabe.
Na katika gazeti la Mwananchi, baraza dogo la John Pombe Magufuli, wasomi washauri idadi ya mawaziri isifike ya watangulizi wake. Kikwete avunja rekodi ya ukubwa wa baraza. Nyerere kwa udogo. Habari hiyo iko ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na wazungu wa unga wanolewa panga. Habari picha ikionyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete wakiangalia mfano wa ndege ya kivita walipotembelea mabanda ya maonyesho wa mkutano mkuu wa tano wakuu wa nchi za Afrika na China uliofanyika Johannesburg, Afrika Kusini juzi. Kikwete aibukia kwa Wachina Afrika Kusini ni habari iliyoko ukurasa wa 7. Na katika habari ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi, Tibaigana, huyu ndiye rais niliyemtaka.
Na katika ukurasa wa 3, treni ya mizigo ya anguka, abiria 1000 wa treni wakwama Dodoma, wazungu wa unga wanolewa panga. Na hapa habari picha ikionyesha mkuu wa kitengo cha kupambana na dawa kulevya nchini Geoffrey Nzoa akisimamia utekelezaji wa dawa za kulevya katika kiwanja cha Saruji Wazo jijini Dar es Salaam. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Uganda Kidume Challenge 2015 na Samatta asafishia njia wa Tanzania.
Habari Leo Jumapili leo limeandika hofu bandarini, majina ya waliohujumu makontena 2431 yapatikana, waziri mkuu akabidhiwa uchunguzi dhidi yao waanza. Habari katika ukurasa wa 8. RC MC Manji akubali kuachia Coco Beach, na uzalendo wa wapambanaji wa ufisadi wazua maswali. Kuna picha pia ikimwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete walipokutana kwenye mkutano wa 5 wa wakuu wa nchi za Afrika na China wakati wakitembelea mabanda ya maonyesho ya mkutano huo uliofanyika jijini Johannesburg, Afrika Kusini juzi, ambapo Kikwete alihudhuria mkutano huo kama rais mstaafu mwalikwa. Mkutano huo ulimalizika jana. Fuso la ua papo hapo nyati 8 hifadhi ya Mikumi ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika watumishi wawili manispaa kusimamishwa, Temeke yatumia milioni 600 kukabili kipindupindu, fuso la gonga nyati 8 wafa papo hapo. Ukurasa wa 3, RC MC Yusuf Manji akubali kuachia Coco Beach. Wenye simu sasa wafikia milioni 32. Kero za madereva magari yaendayo nje kuondolewa. Bomoa bomoa nyumba 300 yaanza Mvomero. Ukurasa wa 4 umeandika sherehe za kujipongeza zafutwa, mfanyabiashara wa Maswa katwa shingo, wanafunzi wa Muhas wapewa elimu ya ukimwi, uharibifu wa msikitisha DC Mpwapwa. Ukurasa wa 5, wanafunzi wawekwa kinyumba, wachafuzi wa mazingira Ilala kukamatwa Disemba 9. Mgonjwa asisitiza uadilifu TANESCO SACCOS. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo umeandika Kiongera amkuna Kerry atua Zanzibar, Uganda bingwa mpya challenge, na Klopp akwepa ahadi ya ubingwa Liverpool.
Na katika gazeti la Nipashe Jumapili ya leo, kiama cha watorosha makontena 2431 chaja, waziri mkuu apokea kabrasha la majina yao. Habari hii iko ukurasa wa 4. Na watuhumiwa TRA wafikia 47. Mtoto wa miezi 5 aibwa msibani. Jengo la ghorofa 16 kubomolewa da. Kiza kinene mawaziri wapya, ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe. JK aibukia Sauz, Magufuli atumbua majipu magogoni, ni habari iliyo ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na habari picha hapa ikimwonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu akizungumza na rais mstaafu wa awamu ya 4 JK Mrisho Kikwete wakati walipokutana kwenye mkutano wa 5 wa wakuu wa nchi wa Afrika na China. Na katika ukurasa wa pili, waliokamatwa sakata la makontena wafikia 47. DCI alisema katika awamu ya pili ya msako huo wamefanikiwa kuwakamata wafanyakazi wa TRA 27 na wanne wakiwa ni wamiliki wa makontena, hivyo kufanya idadi ya watuhumiwa kufika ya idadi hiyo. NHC TANESCO ichange miundombinu ya umeme. Na kwa habari fupi katika ukurasa wa pili, mtoto wa miezi 5 aibwa msibani.